Hebu rudia kwanza hapo, nilikuwa sikusikia.
Ndio nakwambia wewe, umeona nguo zangu ni za kuzisogeza, za kwako ndo za kuzianika. Kwamba nguo zangu sio nguo, si ndio?
Kwani hiyo stendi ina kamba ngapi?
Ah, nguo hosteli ulizozikuta hapo ni za nani? Ulizikuta nguo za nani hapo chini?
Sasa tusianike nguo maanake tusisogeze nguo tuanike nguo zetu.
Sasa wewe njoo hapa kwanza. Njoo hapa.
Ah, mimi mwana msichana nishiki hivyo.
Njoo, njoo, njoo. Ah!
Ah.
Njoo. Hizi kamba sikushiki.
Msichana nishiki hivyo tafadhali. Hebu niambie.
Hizi kamba za nyuma ambazo hazina nguo kuziona mpaka usogeze nguo zangu.
Sasa huko jua sasa hivi jua lipo huko, wewe unataka tusianike.
Ah, jua lipo huku wewe unijui wewe.
Wewe hizi kwani umeanika saa ngapi?
Ngoja nikuonyeshe na hizi nguo. Kumbe unijui eh?
Alafu unajua unatafuta matatizo sana wewe msichana.
Haya matatizo ndio mimi ninayoyataka. Kumbe wewe unijui wewe. Subiri nikufurahishe.
Hizo nguo utakapoziweka chini unajua nimefua kwa gharama gani hizo?
Naenda kuzitupa kule, hautaamini. Yaani ile shati nalolitaka mimi mwenyewe nalitaka vile vile. Nimeziweka, njoo nifanye unachonifanya.
Kati yako mimi wakati tunai kubishana, wasichana hebu sogea.
Nakwambiaje? Zirudishe pale kwenye nguo zangu uone. Zirudishe. Zirudishe nikufurahishe.
Naona unijui vizuri wewe. Sasa hapo endapo tutakaa.
Vipi wewe tukanike kule nyuma una shida gani wewe? Kanike huko bwana.
Eh?
Si uanike nguo zako huko. Kwani lazima uanike hapa? Anikia huko, sio lazima uanikie hapa.
Na kuhifadhi tu, na kuhifadhi na kuangalia.
Hapa wakana kwa udongo mama baby, wewe hapo ushanasia kwa ubongo. Pole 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 utaniua mimi. You know I'm crazy for you, nimechizi mimi. Chonde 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 nikisinzia, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza,
Wewe dada. Mbona gonga mlango muda wote huko na nani?
Eh?
yatarudi miaka
Mbona ghafla chumbani kwa watu?
Sio mbona ghafla.
Ha? Kwani unanidai?
Kwani mtu akija kugonga lazima awe anakudai?
Sasa unanidai ndio maana umeingia kwa fujo, unanidai?
Hebu sikiliza hiyo hosteli nzima. Hebu sikiliza hosteli nzima. Unasikia kuna kelele saa hizi huku zinapigwa asubuhi.
Eh, nalipa kodi. Sikai bure. Kwani nakaa bure?
Acha kupiga kelele. Unapiga kelele asubuhi, watu bado tumelala mpaka mlango.
Jamani, jamani, napiga kelele. Sasa hivi ni asubuhi, saa 6 hii ni asubuhi. Uone hata aibu kusema bado mmelala saa 6 hii.
Unajua
Alafu wewe kaka, nimeshakuangalia sana. Juzi kule umenianza kwenye nguo. Leo umekuja tena napiga kelele. Mbona wapangaji wenzao wasije kugonga waseme napiga kelele? Wewe ndo kisebusebu kimdomo.
unajua wewe Maya unazingua sana.
Aya, umefungua mlango, umefungua mlango.
Sikiliza.
Ungenikuta sijavaa nguo.
Kipi kigeni labda kama hujavaa nguo tukione.
Aha, kipi kigeni nishagundua wewe. Hata shida sasa sauti unanitaka wewe.
Sikiliza nikwambie, mimi ni kilichonileta hapa sasa hizi.
Ehe.
Watu kule tunafanya vitu vya msingi ambavyo havihitaji kelele.
Vitu vya msingi vitu gani?
Ndio punguza hizo kelele. Kwani kusikiliza muziki si jambo la kawaida? Na ninakuongelesha bado unacheka. It means mimi hapa nilipo natania.
Sasa nilie, nilikuwa nilie. Ah, ngoja nilie. Na haki ya kufanya chochote ninachotaka kufanya kwenye nyumba kwa sababu nalipia kodi, sikai bure. Au nalipia kodi wewe?
Mimi silipi kodi hapa.
Sasa mbona wapangaji wenzao wasije kugonga? Huyo wa chumba cha mbele hapo asije kugonga kwamba eti nampigia kelele. Wewe ndio uje utoke chumba cha mwisho kule uje useme nakupigia kelele kwa harakati zipi za msingi unazofanya? Zipi?
Yaani utazani binti ni mrembo, kelele zako ambazo unanipigia hapa, nataka nikuangalie nikuimagine nashindwa.
Ha? Wewe unanionaje? Unanionaje? Hebu niangalie, niangalie vizuri, niangalie vizuri, unanionaje?
Hata sikia nikwambie.
Ongea.
Mimi nilichokuja kukufuatia hapa kukuambia punguza kelele ndio kitu cha msingi kilichonileta. Mambo ya kuzunguka hivi sijui nikuone nini, mimi hayo sio mambo yangu kwa sababu hata mimi mwenyewe nina vitu vyangu vya msingi ambavyo nahitaji nivione.
Ndio. Aya.
Sasa mimi narudi, usitupigie kelele tafadhali.
Sawa. Si umekuja kuniambia nisikupigie kelele. Na kelele ndo nazianzisha. Kwa hiyo you can go.
Umetukuta hapa, mama mwenye nyumba tutaongea naye.
Okay naye, kwani mimi sitoi kodi?
Umetukuta?
Ha? Eti nimekukuta shenzi nini?
Haina shida. Umetukuta
Wewe nenda huko bana wewe. Ha? Kwani mimi nakaa bure hapa? Usinibabaishe mimi. Uko wapi?
tarudi miaka nenda, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza.
Mami kumbe amesharudi.
Kwani alikuwa ngapi?
Wewe salimia watu na wewe.
Kaenda huko. Alafu lazima.
Penzi changu cha thamani.
Yaani wewe ile msufuria lako uliokuwa unaosha ndio uje udumkize. Subiri, achia.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, sikiliza kwanza.
Huu ugomvi ndio nilikuwa nataka.
Sikiliza.
Udumkize kwa lile sufuria lako kwenye maji yangu ya kunywa hivi wewe leta hapa, leta.
Kwani ngoja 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 ngoja.
Leta. Wewe unajua maji ni ya nini?
Ngoja. Mimi hata kama sijui maji ni ya nini, nimekwambia salimia watu, mimi nitajuaje maji ni ya nini?
Ehe. Nisalimie watu aha. Wewe unaiona ndio inafanana na nani na ndoo za chooni.
Nitajuaje mimi maji ni ya nini? Sasa
Tena bora umekuja.
We.
Yaani bora umekuja.
Ehe, shida ni nini?
Naomba nikuulize, naomba nikuulize.
Ehe, niulize.
Hivi kwenye hii nyumba kuna watu wana haki kuwazidi watu wengine?
Hapana, nyinyi mmeshazoea tabia yenu, kila siku mnapigana nyinyi.
Tumeshazoea. Subiri, huyu anaona hii ndo hivi ndio inafanana na ndoo za chooni. Hii ndoo si inafanana na ndoo za maji ya kunywa kabisa. Anadumbukiza ile sufuria kwenye ndoo ya maji ya kunywa. Kweli?
Alafu msiongee sana, hapa ni kwangu.
Mzee kwanza afadhali umekuja.
Kwa hiyo lazima mfuate sheria hapa, hakijageuka kuwa kijiwe cha kupiga makelele.
Mzee shikamoo.
Sawa? Sasa hapa mtaamua nyewe wenyewe. Muendelee kukaa kwa amani ama mpigane. Mimi nimemaliza kwangu.
Mzee shikamoo.
Mimi nakwambia hivi nachukua na vyombo yake.
Mimi sitaki kusemeshwa na mtu.
Wewe ile sufuria ile.
Mzee unaona?
Haya, hapa kwangu sitaki kelele.
Unaona vitu ambavyo tunavifanya?
Sitaki kelele.
Vitu tunavyofanya, yaani huyu amekuja
Wewe dada.
Wewe afu sikiliza, usiniguse hivi.
nimechota maji. Ehe.
Wewe unajua mimi kama
Wewe.
Nisikuguseje?
naumwa.
Nakugusa, nakugusa, nakugusa eh.
Unajua kama naumwa.
Nakugusa.
Unamwona?
We.
Nakugusa.
Haya jamani, acheni kupigana. Mimi kama baba mwenye nyumba nasema.
Sikiliza kwanza mzee nikwambie. Yaani afadhali umefika.
Sisikilizi mtu hapa, sisikilizi mtu. Sisikilizi mtu. Haya, nyie mtaamua.
Sikiliza. Unajua kuna mambo mengi ambayo mimi anaendelea kunashindwa kumuelewa. Yaani kitendo cha
Kwanza mwaga
Hapo nyie si watu wazima
kuchota
hayo maji, mwaga hayo maji unaodumbukiza lisufuria lako.
nyie? Hamna, nyie si watu wazima nyie.
Mwaga hayo maji.
Nyie si watu wazima.
Kitendo cha kuchota maji tu mzee, kwani anashindwa tu kusema kwamba hayo
Kitendo gani? Kitendo gani? Kitendo gani?
Wewe kwa nini udumbukize lisufuria hili?
maji yalikuwa ni ya kunywa? Si mtu anaongea tu mambo yanakuwa yanaenda kama ambavyo yanaenda.
Kwa nini udumbukize? Kwa nini udumbukize?
Nyie kwa nini kila siku mnapigana? Hebu niambieni kuna shida nini?
Mimi sina shida na huyu kaka.
Ehe.
Huyu kaka ndo akiniona sijui ndo anawehuka, sijui ndo ananitaka mimi sijui. Nimekuja hapa nimekinga ndoo nimeenda. Narudi kadumbukiza lisufuria ndoo ya maji ya kunywa. Unadumbukizaje lisufuria? Ni ustaarabu huo?
Wewe kwa nini udumbukize sufuria la mwenzio?
Mimi sikiliza nikwambie. Mimi amefika hapa.
Ehe.
Amenikuta mimi nikamuuliza maji yametoka. It means kwamba hata ungefika ungesalimia. Mbona wewe umekuja mimi nimekwambia mzee shikamoo.
Kwani salamu ni lazima?
Mimi kuchota maji
Salamu ni lazima,
Haya, mimi sitaki
nitajuaje kama hii ndoo ni ya nani?
lazima nikusalimie, lazima nikusalimie.
kumsikiza yoyote. Mimi sitaki kumsikiza yoyote. Nyie mtaamua mpigane ama mwende ndani mkalale.
Mimi nitajuaje? Tukalale mimi nalala naye tena mzee.
Mwaga hayo maji.
Mimi maji si ya maji. Sufuria langu utaleta ndani. Mimi sina muda.
Nikuletee hilo hapo utalichukua. Bwana wewe katujue hata kumaliza mzee unatuchosha.